E bwana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye sinia la burudani. Mimi naitwa Dizo Rhova and of course natazama Dizo Rhova TV. Leo hapa tuko katika makao makuu ya Kubwa Studio, home of hits. Na leo bwana, niko na mwamba ambaye anapiga sana midundo hapa ndani ya Kubwa Studio. Tukaamua tuje tupatane naye hapa kwa ajili ya kujua ni jinsi gani ambavyo anaandaa midundo mingi ambayo inaenda sana viral Mombasa na all over the world, all over Kenya. Kubwa Studio ni kati ya studio moja kubwa sana Mombasa 001 ambayo imekuwa na hit song nyingi sana, na huyu mbele yako hapa ni producer ambaye amekuwa akitengeneza hit song nyingi sana, anajulikana kama Lamborghini Vibe. Inakuwaje bro?
Yo, shega kaka.
You good?
I'm good, brother.
Safi sana. Kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza hapa ndani ya Dizo Rhova TV, tuko ndani ya Kubwa Studio. Mwambie bwana wewe ni nani?
E bana, wananiita Lamborghini, Lambo Beat, yeah, the Beat Monster, the Beat Engine. You know what it is.
The Beat Engine. Sure sana. Mimi nakubali umekuwa ukifanya production nyingi sana na zimekuwa zikienda sana viral kwa sababu music ya Mombasa lazima usikie the word Kubwa, ambapo tunasema kwamba ni Kubwa Studio kabisa. Ni vipi ambavyo unafanya kazi na wasanii wachanga ambao labda ni kwa mara yao ya kwanza kufika studio na wewe unawakaribisha kwa ajili ya kufanya nao production?
Okay, basically na cooperate tu nao, unajua kila mmoja na idea yake, kila mmoja na uwezo wake, so wanapofika na waelewa wako na nini, then we just work on the stuff. Yeah, but basically naangalia msanii yeye nia yake ni gani kwenye kitu ambacho ako nacho chenye anataka kudeliver, so that's where tuna implement, yani kwenye idea ya msanii ndo tunaeka nguvu yani. Kama ni beat tunatengeneza beat kulingana na idea yake, the structure, everything. Naam.
Mimi nataka nijue sasa kati ya wale wasanii ambao wanakuja hapa kwenye session ni vipi wana book session, kwa sababu tunajua kwamba ni wasanii wengi sana ambao wanakuja sana Kubwa Studio. Ni vipi wana book vipi session kwa ajili ya kupata nafasi ya kuja kurekodi?
Okay, Kubwa Studio siko na official website, lakini pia official yani mitandao, yani kuna mitandao ambayo kwamba iko on kila time, so wasanii kibao yani mara nyingi wanatupata through online. Yeah, they make calls through the contacts zenye ziko pale, lakini pia wengine tu wanakuja direct mpaka studio. Yeah, they come. Yeah, and that's how we work with them. And that's how we reach them.
Safi. Kuna baadhi ya wasanii kutoka nje ambao labda wanahitaji midundo kutoka Kubwa, na wewe wako nje lakini unawatengenezea baadaye, unawapa hizo footage na wana rekodi ngoma zao zinaenda. Wako wasanii hao?
Yeah, wengi sana, hata wabongo tunafanya kazi na hata Watanzania, wasanii wengine kutoka Uganda. Yani tuseme East Africa tumefanya kazi na wasanii kibao sana. Yani wakubwa mno, wengine hata siwezi wataja lakini wengi.
Safi. Katika zile strategies za boss Kubwa mwenyewe Athman Babas, akaona hizo strategy labda aseme kwamba kuna Kubwa Studio Mombasa 001 hapa right now, kwa kuna Kubwa Studio Nairobi, kuna Kubwa Studio Tanzania, kuna Kubwa Studio UG. Kuna hizo strategy ama mshe kumsikia akijaribu kuongelea kwa ajili ya kuexpand Kubwa Studio kuwa studio moja kubwa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla?
Yeah, so far Kubwa Studio ni kubwa kama hilo jina, lakini pia kuna hizo plan za extensions ambazo unajua zitakuja tu with the time, but so far mpaka hapa tuna work mpaka na yani ni kambe tuko kila mahali, kwa sababu ukisema hata Nairobi kuna wasanii wanatoka Nairobi wanakuja tunawafanyia kazi huko, so we have the plans to extend the nini. Okay, Baba mwenyewe anazo hiyo mipango, siwezi kumzungumzia, lakini iko hiyo mipango.
Safi bwana Lambo Vibe, mikwaju ni mingi sana pale. Mi nataka kwanza tuiongelee project kidogo ya Anita ambayo imefanywa na Double Gang. Ni project ambayo imekuwa produced kwa production studio nyingine, lakini ile ngoma ikianza bwana pale kuna Kubwa Studio present pale mwanzo, lakini hatusikizi zile sound za Kubwa ama Lamborghini Vibe kwamba imetengenezwa hapa ndani ya Kubwa. Hii imekaaje?
Okay, the first time walipokuja kurecord Anita, we took the vocals. I took the vocals, but the mixing and mastering ikafanywa na the other producer, yeah, TVN. Naam, so TVN? Yeah, Yeye ndo alifanya mixing and mastering, kazi nzuri, imefanya vizuri, amerepresent vizuri. But sisi ni family yani, sisi hatuangaliagi kwamba eti mimi nikifanya kitu eti lazima nimalize mimi. Kuna kazi kibao ambazo wengine wananiletea hata mimi mwenyewe namalizia, lakini kuna zangu kibao ambazo pia wanapewa maproducer wengine wanafanya, kwa sababu industry ni moja, so we share ideas.
Juzi kati hapa wakati Double Gang wakiwa hapa ndani ya Kubwa Studio, tuliona pia video ambayo imekuwa ikitrend sana wakiwa na mkongwe legendary Kala Moto wakiwa hapa pa studio session. Ulikuwa producer katika hiyo studio session ile time?
Yeah, he was the executive producer hiyo moment.
Safi, mimi nataka sasa nijue Kala Moto pamoja na Double Gang walipatana hapa, ilikuwa ni planned ama walikuja tukupatana hapa hapa alafu ndo tukaona zile video ambazo zilikuwa zinatembea?
Okay, kuhusu hilo I cannot talk much about it kwa sababu haijakuwa official, but something big is coming, naweza sema tu hivyo.
Double Gang na Kala Moto.
Yeah. Yeah, iko though mtaambiwa tu with the relevant authorities. Unajua mi na record tu, so pia si jukumu langu, yani si jukumu langu ku make it public kwamba wamefanya na watatoa. So itakapotoka hao ndo tutajua kwamba imetoka, but kazi ni nyingi, na hata si hiyo tu wanaodhani wameona kwenye internet. Wamefanya kazi kibao sana na wasanii wengine pia ambao ni wakubwa.
Safi. Lambo, mimi niende straight forward to the point kwa sababu kuna issue ambayo imekuwa ikiendelea hii siku moja siku mbili nyuma, ambayo imetokea hapa hapa Kubwa Studio Production. Tumeambiwa kwamba kuna Echo 254 ambaye ni msanii wa kutokea hapa hapa Kubwa Studio. Kuna ngoma ambayo alikuwa anafaa afanye pamoja na msanii Mtaliban Halisi, lakini kuna baadhi ya story ambazo zinaendelea ni kwamba alikuja hapa Mtalibani akaweka vocal na Echo, mara sijui kafukuzwa Kubwa Studio na Athman Babas, mara alitaka kupigwa. Na juzi pia jana nikaona yeye mwenyewe kaposti kwamba akasema bana, mimi msiniharibie jina, hizo vitu ambazo zinaendelea Kubwa hizo ni za kuniharibia jina. Mimi nataka Lambo uweke wazi kabisa kwa sababu wewe ni among of the executive producer wanakuaga studio muda mwingi, na pia nimeambiwa kati ya wale producers waliokuwa katika studio session alikuwa Lamborghini Vibe. Mimi nataka uniambie ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Kubwa Studio au Athman Babas, Echo 254 pamoja na Mtaliban Halisi.
Okay, yeah. So what happened ni kwamba Echo alikuwa na ngoma tayari ilikuwa already iko recorded and alikuwa ashatengewa yani tayari hiyo ngoma ilikuwa pia iko na msanii mwingine mwenye alikuwa aeke verse, but kukatokea kwamba brother venye alikuwa area akaonelea kwamba they work on something, unajua. So they decided to work on the stuff and kila mmoja akawa amefanya vizuri. Ikafika time Mtaliban akaeka verse yake, akaeka bar ya kwanza, alikuwa anaeka vipande. Kapiga bar ya kwanza ya after chorus ya Echo, alafu ile verse 2 sasa ikianza akaeka kali sana vizuri. Na hata alichokieka cha pili pia hakikuwa kibovu, alirecord kama bar 6. Alirecord bar ya kwanza, bar ya pili na ile yenye na complete the sixth one. So katika hizi bar 4 za mwisho ndo kulikuwa na tashwishi kidogo kwa sababu ya mada. Mada ya nyimbo ilikuwa inazungumzia club, wanapati nini pale, kuna sherehe nini. Na kwenye verse ya kwanza ya brother alihit vizuri hiyo mada, lakini baadaye ikawa zile lyrics kweli ni kali, lakini haziendani na ile the original topic yenye ilikuwa. So ndo kaka akawa na feel kwamba, akamwambia kaka ni kali lakini na feel badilisha hivi, badilisha tu hata kama ni hayo hayo maneno utatumia, lakini iweke ina maana that ita sound mko club mnafanya, hata kama utajisifia lakini uko pale pale club, unaona. So sijui brother yeye alichukulia vipi yeye kuambiwa hivyo, juu Echo ndo alianza kumwambia. Echo ndo alianza kumwambia kwamba mimi na feel hii verse ya kwanza ndo hapa ya kwanza ndo kali kidogo, lakini tunaweza rekebisha hii nyingine. Lakini kwa sababu sasa Echo pia alikuwa anamwambia na kaka pia akawa amemwambia hapo wenyewe Mtalibani ungerekebisha hivi na hivi, Yeye ni kama kafeel ana sijui alihisi kwamba anakontroliwa ama kwa sababu yeye alikuwa like he wants to do kitu chenye yeye ndo ana feel, unaona. So pale ndo kukatokea tu hivyo kwamba yeye akaanza akasema kwamba basi kama haiwezi hiyo verse yangu, kama haiwezi basi mi hiyo project achaneni nayo, mi ndo hivyo, unaona. So aliposema hivyo ndo kaka hakupenda, akasema lakini si hii ndo kitu imeleta hapa, unaona. Mtalibana akamuonyesha kwamba ile mimi staki, yani hakusema staki, lakini akamuonyesha kwamba si lazima, yani ile si lazima tufanye hiyo kazi. Na sasa kaka hakupenda, ndo maana akamwambia basi kama huwezi kufanya we toka nenda. Sasa ndo akatoka hivyo, unaona. So it was an wali disagree, yani naweza sema hivyo, lakini ni kitu tu cha kukaa na kuongea nini na mambo kukua sawa. It's not a big thing yenye sasa ina create a lot of havoc. Ni tu venye kaka aliona kwamba Mtalibani ni mdogo na ile respect yenye alikuwa na expect. Alikuwa na feel labda hata angesema nipe hiyo beat basi niende nikaandike alafu nitarudi tufanye, lakini pale alipomwambia kwamba eti mimi bana staki, yani akamuonyesha kwamba mimi basi staki hiyo project ikae, ndo kaka pia vibaya akamwambia toka basi wewe nenda zako. So ndo ikawa hivyo, yani ikawa eti hakumpiga. Tetesi zinazosema kwamba hata hakumgusa, ni ile tu we toka ne, na akatoka na ndo hivyo yani.
Maana alisema kwamba jamaa amenifurusha, alitaka kabisa kunipiga bana.
Hamna, si unajua tukikitokea mambo kama hayo alafu kwenye hasira hasira nyingi ndo mtu atasema lolote, lakini sidhani kama kuna mtu mwenye ana huo Mtaliban kwa sababu he's still a young boy, you know. So katika mambo yale kuna tu busara inatumika alafu hivyo. Personally siku feel poa kwa sababu ni kazi ambayo najua ilikuwa nzuri, yani hiyo kazi ni kali. Hiyo kazi ni kali. So yeah, that's how it went, bro. It was just an disagreement, yani wali disagree na ikawa hivyo.
Na sasa labda baada ya Mtalibani kutoka hapa, Kubwa aliongea nini after kwamba labda Mtalibani katoka mkabakia nyinyi studio hapa?
Of course alifeel kwamba amedharauliwa kwa sababu unajua hata before Mtaliban alikuwa na record hapa, hata tunazo track zake hata before, yani ile the wave nini vitu venye viko, so yani venye alimuongelesha kuna tu picha fulani hivi. I don't wanna talk much, mi siwezi kumjudge, but I think ni something yenye wanaweza ka Mtalibani mwenyewe. Ni ngumu Kubwa kumtafuta kwa sababu Kubwa ni mtu mkubwa, lakini kama yeye ana feel kwamba they can still work on other things in future katika industry ya mziki, at least mi sioni umuhimu wa watu kukosana, especially at this period. Yeye amtafute kaka, amwombe tu radhi, akuwe mjinga tu, waongee nini. There is still much, bro, to do. So kwa mambo tu hayo ya disagreement, especially ya kurekodi tu verses, verse ni vitu vya kubadilisha tu. Akina Dangote, bro, hawapigi verse moja wakaridhika. Kuna ile mnaweza change severally and kuna tu mambo mengi, but I really pray kwamba all ishe salama, kwa sababu Mtaliban hapa ni kwao. Ukisema nini, yani yule nikimuona na kina Pedeshe venye walikuwa hapa, familia yenye ilikuwa, yani venye wamekuwa wakiishi na kaka, ni something yenye tu wakae wazungumze. It's not a stupid thing to do, so I think ni busara zaidi.
Na unadhani Echo 254 pia alimind sana na unadhani kama unadhani yuko tayari kabisa kufanya tena kazi na Mtalibani baada ya hicho ambacho kimetokea, kwa sababu pia niko very much sure kwamba alimind sana?
Eko na busara zake yule ako na busara zake pia, na sitaki kutabiri future, ila naamini watazungumza na kila kitu kitakuwa sawa. Eko hakumind ile eti anaonyesha, lakini si unajua alipanga kazi. Unajua kazi nikishapanga alafu ikatike ghafla, kuna venye uta feel. So siwezi jua hisia zake zilikuwa vipi sana at that moment, lakini naamini kwamba Sababu anamkubali Mtalibani. They are bros, wanatoka mali moja. So wakiwa wamepanga kitu, at least now that wako mahali, Eko ako mahali na yeye ako mahali, ingekuwa something very nice. Si a matter of competition wala shobo wala nini. Watu wachane na mambo ambayo si ya kimsingi. Industry inahitaji hivyo ushirikiano.
Mtalibani, venye maneno watu walikuwa wanajaribu kuongea, walisema kwamba labda mwana akakua sahihi, so hakuna venye nyinyi mnaweza kumpangia mahali pa kuweka verse wala nini.
Hapana, tena hiyo ni mentality ya mtu mwenye ajui mziki kabisa. Hakuna mtu mwenye, bro, utakuwa unafanya vitu na usielekezwe. At least kuwa na busara ya kusikiza. Listen, wasikize wengi watakwambia vitu, lakini wewe mwenyewe chagua au you will handle kila kitu utakachoambiwa. Si make total judgments saa hizo saa hizo. Alafu hii keki ya mziki ni kubwa, bro. People don't even realize it. Wanapenda tu beef na chuki zenye si za kimsingi. Like kwa mfano kwa hiyo issue sasa nimeona mengi, nimesikia mengi, people are trying to create profiles ambazo si za msingi. Industry yetu ya Coast tayari ni ndogo. Unaona? At least kwa hawa madogo nini venye wanakuja, we are trying to do something. Unaona? Ili kesho wasanii wakuwe na maisha, lakini mambo yakiendelea kuwa beef na machukichuki tu ndo wasanii wamejazana kwenye mioyo, ni ngumu kugrow, ndugu zangu. For real. So maartist na maproducer na kila mmoja mwenye ako kwenye industry ya mziki afunguke the next year. Me I think hiyo ndo I can say.
Kubwa Studio ina msanii mmoja right now, right?
Yeah.
Kuna hizo strategies za kusign other artist, maana mwaka sasa ushaisha na mwaka mwingine unaanza. Kuna hiyo mikataba ya kusaini wasanii wapya hata kama ni mmoja au wawili hivi?
Hamna bado.
Kwa nini? Na vitu ni vingi, Kubwa Studio mashini kila mahali I say. Naona uwekezaji wa mashini hapa unyama sana.
Mimi naamini sio kwa kusaini tu, lakini pia kwa venye kaka na support wasanii pia si vibaya. Unajua signing, bro, ni a different thing kwa mwenye anaelewa. It's a big, very big investment. So alafu pia angependa saini msanii alafu msanii tu, yani kuna tu hiyo kwamba signing ni a different thing, na hiyo ni kitu wasanii inafaa waelewe. So kuna zile support tu msanii atapata moja mbili tatu hapa na pale za kumfanya yeye agrow. Akipata mtu wa kumsaini mwenye atamsaini pia wafanye kazi kikubwa zaidi, si kitu kibaya. Hakuna ubaya kwenye kupata management kama mtafanya vitu muendelee, hakuna kabisa. Lakini pia hakuna ubaya katika kujituma kwenye kile kidogo unachokifanya. Yeah.
Kwa yule msanii ambaye anatamani kuja kufanya kazi Kubwa Studio, lakini anataka aje hapa kwa jina la Lambo, vipi anakupata vipi katika mitandao ya kijamii kwa ajili ya kubook session kuja hapa studio kwa ajili ya kufanya production?
Ya Lamborghini, Lambo Beats, kila mahali namba zangu zipo pale. Ukinicall hata yani popote, hata ukitoka Kisumu ukisema unakuja Kubwa, we will offer you accommodation, tutakupokea vizuri, tutakurecord, tutakufanyia hit song as always. Yeah, bila ito nini, we ukija tunapiga hit from the word go.
Home of Hits ndani ya Kubwa Studio present. Unyama ni mwingi sana, niko na one of the biggest producer ambaye anafanya vizuri sana ndani ya Kubwa Studio Production. Mwanangu nyuma ya kamera pale anajulikana kama Manager Lucas. Unyama ni mwingi. Until next time guys, karibu tena kwenye Sinia la Burudani. Bye.